Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiwa tunaendelea na darasa la nne, ad-darsu ar-rabi'. Tulisoma sehemu ya darasa hili, nayo ni sehemu ya kwanza, al-hamza. Tukasema insha Allah tukija tutamalizia alba, darasa la nne la alba. Alhamza tulisema kwamba kuna nini? Darasa la alhamza, ad-darsu ar-rabi' alhamza, ameweka hamza mwanzo, alif yenye hamza juu, si ndio? Naongelea nini? Naam,
Anazungumzia harfu jar.
hurufu aljar. Nazungumzia hurufu aljar. Ma hiya hurufu aljar? Ni zipi herufi za jar ambazo wamezungumzia? Fi wa ala. Ma amaluhuma, ni ipi kazi ya fi na ala? Ma dhikri al-amthila, ukitaja kazi yake unataja na mfano au mifano. Ma amaluhuma, ni ipi kazi zake? Fi na ala inafanya kazi gani?
Fi tufidu dharfiyya, mithlu Muhammadun fil masjid,
Muhammadun
fil masjid.
fil masjidi, Muhammadun fil masjidi. Ha,
Ala tufidu al-ulu,
aha, tufidu al-uluwa. Aha, mithal
alqalamu ala al-maktab.
alqalamu ala almaktab. Amepatia majawabu yake. Kwani mimi nimeulizaje? Nimeuliza ma amaluhuma, ni ipi kazi ya fi na ala. Sijauliza ma maanahuma, ni zipi maana zake. Japokuwa amechanganya, ametaja vyote. Ametaja maana yake na ametaja kazi zake. Kwa maana imefanya kazi gani fi? Amesema Muhammadun fil masjidi. Fi imefanya kazi gani? Ustadh, fi imefanya kazi gani? Hapo Muhammadun fil masjidi. Fi imefanya kazi gani? Hata kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili fi imekuwa kama imeingiza ndani ya kitu.
Sio maana yake. Imefanya kazi gani? Muhammadun fil masjidi. Na niliandika kabisa kwenye grupu, nikaandika kwa Kiarabu pale. Kwa sababu najua tumeshasoma, ukisoma utaelewa. Fi imefanya kazi gani? Muhammadun fil masjidi. Naam ustadh Banda. Sana imetia jarri. Imetia jarri kwenye nini? Kwenye neno almasjid. Muhammadun fil masjidi. Hiyo jarri, hiyo kasra ambayo iko mwisho wa neno almasjid imesababishwa na nini? Na fi, na vile vile ala. Ukisema alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya meza. Kwa maana ala almaktabi. Hiyo ala imesababisha kwenye neno almaktab mwishoni kuwa kuna nini? Kuna kasra. Ama maana zake ni zile ambazo umezitaja. Ala tufidu aluluwa, ala inafijisha ujuu. Ukitaka kuonyesha kwamba kitu fulani kiko juu ya kitu unatumia ala. Alqalamu ala almaktabi, kalamu iko juu ya meza. Fi tufidu adh-dharfiyya, fi inafidisha undani, inatoa maana ya undani, inajulisha maana ya undani, kama unavyosema Muhammadun fil masjid, Muhammad yuko ndani ya msikiti. Alba anasema aina Muhammadun? Qala huwa fil ghurfati. Aina Muhammadun? Huwa fil ghurfati. Aina, aina ismu istifhamia lilmakan.
Aina nini? Aina wanasema ni ismu istifhamia lilmakan. Aina ni jina la kuuliza kuhusiana na eneo. Ukiwa unauliza, waulizia eneo, waulizia kitu fulani kiko eneo gani, unatumia aina. Aina Muhammadun, kama tulivyosoma hapa. Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Tasal an makani Muhammad. Hii aina inatumika, ukiitumia ina maana unauliza eneo la Muhammad. Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Aina inaitwa ismu istifhamia lilmakan, ni jina la kuuliza eneo, kwa maana unaulizia hicho ambacho unakiulizia kiko eneo gani. Tumefahamiana eh? Vile vile kuna huwa na hiya. Kuna huwa, kuna hiya. Huko mbeleni inshallah tutakuja kuelezea nini maana ya huwa, hiya, lakini tufahamu tu huwa na hiya hizo ni dhamiri, huwa zinasimama badala ya majina ya watu. Ukitangulia kutaja jina mwanzoni katika lugha ya Kiarabu kuna kufanyiana wepesi. Yani mathalan kwenye swali hapa ameuliza aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Akasema huwa fil ghurfati, yeye yuko ndani ya chumba, yeye yuko ndani ya chumba. Hakuna haja tena ya kusema Muhammadun fil ghurfati. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia vikawa ni badala ya kutaja Muhammad, yani kurejelea kutaja tena Muhammad. Tumefahamiana eh? Ukitaja mathalan jina la mwanaume au la mwanamke utatumia mojawapo ya dhamiri hizi mbili. Huwa huwa inatumika kwenye kitu cha kiume, hiya huwa inatumika kwenye kitu cha kike. Tumefahamiana eh? Ukitaka kumuelezea au kuelezea kitu, unamuelezea mtu au unaelezea kitu ambacho umeshakitaja huko nyuma kwenye maelezo yako. Hakuna haja ya kuanza kurejelea tena jina lake. Tumefahamiana? Mara nyingine ya pili, mara ya tatu. Waarabu wameweka kitu kinaitwa dhamiri. Hizi dhamiri huwa zinasimama badala ya vitu ambavyo vimeshatajwa, utajo wake umeshatangulia. Tumefahamiana eh? Sasa hakuna haja tena kuanza kusema aina Muhammadun, Muhammadun fil ghurfati. Hapana, wanatumia dhamiri. Hii dhamiri inasimama badala ya huyu Muhammad. Tumefahamiana eh? Ndio maana hapa akasema aina Muhammadun, qala huwa fil ghurfati. Aina Muhammadun, yuko wapi Muhammad? Huwa, yeye Muhammad, fil ghurfati, yuko ndani ya chumba. Tumefahamiana eh? Ingekuwa ni mwanamke mathalan, aina Aminatu, yuko wapi Amina? Unasema hiya fil ghurfati, yeye yuko ndani ya nini? Ndani ya chumba. Tumefahamiana maustadhi? Lakini makusudio yetu ni nini? Makusudio ya darasa ni fi na ala, ndio makusudio makuu ya darasa letu. Tumefahamiana eh? Hapa anaonyesha jinsi ya fi na ala inavyotumika. Darasa la alba anaonyesha mtunzi wa kitabu ni jinsi gani sasa hiyo fi na ala inavyotumika. Tumefahamiana eh? Hii mambo ya huwa na hiya, mambo ya aina hii ni mimbabil faida, ni katika mlango wa faida ya ziada, lakini sio makusudio makuu ya darasa. Tumefahamiana eh? Qala aina Muhammadun, huwa fil ghurfati, yuko wapi Muhammad? Yeye yuko ndani ya chumba. Tumefahamiana eh? Wa aina Yasirun, na yuko wapi Yasir? Wa aina Yasirun, na yuko wapi Yasir? Qala huwa fil hammami, akasema huwa, yeye Yasir, yeye yuko ndani ya choo, kwa maana yuko chooni. Tumefahamiana eh? Wa aina Aminatu, wa aina Aminatu. Tambii, haya majina ya kiume alipokuwa anayaulizia, ukiangalia mwisho wa jina ameweka tanwini, aina Muhammadun, aina Yasirun. Tumefahamiana eh? Lakini kwenye jina la kike hajaweka tanwini. Kuna nini? Tutakuja kuambizana hapo mbeleni insha Allah. Tumefahamiana eh? Lakini wewe tambua tu majina ya kike ya kupachikwa Haya majina ambayo tumepewa na wazazi wetu, wazazi wetu wametupachika, likiwa ni jina la kike haliwekwi tanwini. Tumefahamiana? Kwa nini haliwekwi tanwini? Tutakuja kusoma hapo mbele. Tumefahamiana eh? Lakini wewe tambua jina la kike ambalo limepachikwa, yani mathalan Amina, Aisha, Fatima, Zainab na mengineo, haya majina huwa hayawekewi tanwini. Hayawekewi nini? Tanwini. Majina ya kike ya kupachika, haya majina yetu ambayo tumepewa na wazazi tulivyozaliwa, mtu ameitwa fulani fulani, lakini yakiwa ya kike, tumefahamiana, ambayo yanamuainisha, yani ukiita jina hilo Fatima anageuka huyo anaitwa Fatuma. Tumefahamiana? Haya hayawekwi nini? Hayawekwi tanwini. Ndio maana hapa akasema wa aina Aminatu, wala hakusema wa aina Aminatun. Sababu kwa nini haweki tanwini tutasoma hapo mbele inshallah. Qala wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina? Qala hiya fil matbakhi, hiya fil matbakhi, akasema yeye Amina yuko wapi? Yuko jikoni. Tumefahamiana, kwa maana ndani ya jiko. Tumefahamiana eh? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Aina alkitabu, kiko wapi kitabu? Huwa ala almaktabi, kitabu kiko juu ya meza. Huwa imesimama badala ya alkitabu. Tumefahamiana, na kitabu ni kitu cha kiume, kwa akatumia dhamiri ya huwa. Wa aina saatu, na iko wapi saa? Wa aina saatu, na iko wapi saa? Hiya ala sariri, hiyo saa iko juu ya kitanda. Hiyo saa iko juu ya kitanda. Mifano miwili ya kwanza ameonyesha fi inavyotumika. Huwa fil ghurfati, huwa fil hammami, yeye yuko ndani ya choo, yeye yuko ndani ya chumba. Tumefahamiana? Ina maana ukitaka kukielezea kwamba kitu kiko ndani ya kitu unatumia nini? Unatumia fi. Unatumia nini? Unatumia fi. Na usisahau ukitumia fi, jina ambalo limeingiliwa na fi, mwishoni kuna nini? Kuna kasra. Mifano miwili anasema huwa ala almaktabi, hiya ala sariri. Hicho kitu ambacho kimeuliziwa kiko juu ya, mfano aliposema huwa ala almaktabi, kiko juu ya meza, kwa maana hicho kitabu. Hiya ala sariri, kiko juu ya kitanda, hiyo saa iliyouliziwa. Tumefahamiana eh? Ustazi, ungeenda kuchukua nani? Mbona unateseka? Eh? Hiya ala sariri, hiyo saa iko juu ya nini? Iko juu ya kitanda. Nadhani makusudio ya darasa yamefahamika. Kuna mtu hajafahamu? Naam.
Maana hii huwa na hiya
Nimemwambia ni dhamiri. Huwa ni kama unavyosema yeye kwenye Kiswahili. Saa nyingine ukiuliziwa kuhusiana na mtu, yuko wapi Muhammad? Unatumia mfano yeye. Tumefahamiana eh? Ni kama mfano wa hivyo. Yeye yupo chumbani. Tumefahamiana eh? Qala tamarin, mazoezi. Tamarin, mazoezi. Tamrin, zoezi. Tamarin, mazoezi. Kwa maana nakusudia mazoezi mengi. Tamarin, mazoezi yako mengi. Tamrinu al-awwal. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Jibu maswali yanayofuata. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Jibu maswali yanayofuata. Kwa hiyo maswali haya utayajibu kulingana na tulivyosoma. Tumefahamiana eh? Tusisahau kwamba tulisoma mambo yanayohusu hamzatu alistifham au hamzatu istifhamia. Nakumbuka eh? Vile vile hapa kwenye aina Muhammadun wa aina Yasirun wa aina Amina, anaweza akatumia usulubu ule kwa kuuliza kwa kutumia hamza istifhamia. Yani mathalan kwenye zoezi hili la kwanza alilosema kwamba tujibu maswali yanayofuata.
Swali la sita anasema aaminatu fil ghurfati. Aaminatu fil ghurfati, je, Amina yuko chumbani? Ikiwa yuko chumbani kulingana na tulivyosoma, ikiwa yuko chumbani kulingana na tulivyosoma utasema naam, Aminatu fil ghurfati. Tumefahamiana? Ikiwa Amina kulingana na tulivyosoma darasa la alba, tumefahamiana? Amina tumeambiwa yuko chumbani. Ikiwa ndiyo hivyo kama alivyouliza Aminatu fil ghurfati, je, Amina yuko ndani ya chumba? Ikiwa yupo utasema naam, Aminatu fil ghurfati. Tumefahamiana eh? Ikiwa hayupo utajibuje? La,
La Amina fil matbakh.
Utataja hiyo sehemu ambayo yupo. Utataja hiyo sehemu ambayo yupo. Tumefahamiana eh? Ikiwa hayupo utasema la, Aminatu fil matbakhi. Aminatu fil matbakh. Utataja ile sehemu ambayo yupo. Tumefahamiana eh? Nadhani tumefahamiana. Hiyo nimelitolea tambii. Swali la 10 anasema madha ala almaktabi. Madha ala almaktabi, madha ni nini kiko juu ya meza? Madha ala almaktabi, ni nini kiko juu ya meza? Tumefahamiana? Kile ambacho kiko juu ya meza, mathalan ikiwa ni kalamu, utasema alqalamu ala almaktabi. Madha ala almaktabi, ni nini kiko juu ya meza? Jawabu utasema alqalamu ala, utataja kile ambacho kiko juu ya meza, utasema alqalamu ala almaktabi, kulingana na tulivyofanyaje, tulivyosoma. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo madha ni anauliza kuhusiana na hicho ambacho anakiulizia. Madha ala almaktab, ni nini kiko juu ya meza? Tumefahamiana? Kwa hiyo mkijibu, nimetoa muongozo wa maswali haya, ukijibu ujue unatakiwa ujibuje. Tumefahamiana? Kwa sababu madha hatujaisoma huko nyuma. At-tamrinu athani, zoezi la pili. Iqra waktub. Iqra, soma, waktub, na uandike. Ma dhabti awakhir alkalimat, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Iqra, soma, waktub, na uandike. Ma dhabti awakhir alkalimat, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Almadrasa, fi almadrasa, fi albayt, albayt, alghurfa, alhammam, fi almatbakh, almaktab, ala almaktab, ala alkursi, alsarir, ala alkitab, fi almasjid. Wewe unachotakiwa udhibiti, sawa eh? Haya, hakuna neno jipya hata moja hapa. Tumefahamiana eh? Anachotaka anakupa mazoezi ili aangalie umefahamu kile ambacho amekielezea katika darasa. Kwa hiyo kama umefahamu, usisahau kudhibiti mwisho wa maneno. Vile vile mwanzo, maadamu maneno haya yote hakuna neno jipya hata moja, dhibiti kila kile ambacho kinawezekana kudhibitiwa. Tumefahamiana eh? Sehemu ya sakna weka sakna, sehemu ya kasra weka kasra, sehemu ambayo inawekewa shadda basi onyesha hapa kuna shadda. Tumefahamiana eh? Qala iqra waktub, soma na uandike. Hilo zoezi mnalisoma wenyewe, hakuna haja ya kuandika. Mazoezi haya mawili yanatosha. Tumefahamiana eh? Alhamza, tusome. Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Yasirun, Ammarun, Sa'idun, Aliyun, Abbasun, Aminatu, Zainabu, Fatimatu, Maryamu, Aishatu, Khadijatu, Safiyatu, Ruqayyatu. Majina haya ya upande wa kulia ni ya kiume, Na ukiyasoma vizuri, ukiangalia amedhibiti mwishoni mwake kwa kuweka tanwini. Muhammadun, Khalidun, Hamidun mpaka mwisho. Majina ya wanaume hayo. Umefahamiana eh? Kisha upande wa kushoto akaweka majina ya wanawake, Aminatu, Zainabu, Fatimatu, Mariamu mpaka mwisho. Hichi ndio kile ambacho niliwaambia kwamba majina ya kupachika ya wanawake hayaekewi tanwini. Wana sababu zao wao wenyewe. Haya majina kwa nini hayawekewi tanwini? Nitataja tu sababu mbili ambazo zinafanya majina haya yasiwekewe tanwini. Tumefahamiana eh? Kwa nini hayawekewi tanwini? Kuna nini ambacho kimepelekea pasiwekwe tanwini katika haya majina? Wao wenyewe watu wa lugha wanataja sababu mbili. Sababu ya kwanza, al-alamiyya. Al-alamiyya. Sababu ya pili, at-ta'nith. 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 Hizo ndo sababu mbili. Na wadokezea tu mfahamu, ili mtu akikuuliza kwa nini hapa hapaiko tanwini uwe na sababu, lakini kwa ufafanuzi wake zaidi tutakuja kusomaga huko mbele insha Allah. Tumefahamiana eh? Wewe leo utambua tu sababu ni hizi. Al-alamiyya. Al-alamiyya ni ule uainishwaji. Majina haya mfano Amina, Fatima ni majina ambayo ni al-alamiyya, kwa maana ni majina ambayo yanamuainisha muitwaji wake. Yaani jina likitajwa Fatima, yule ambaye amepachikwa jina hilo anageuka au anaitika. Tumefahamiana eh? Hiyo ndio sababu ya kwanza. Al-alamia, ule uainishaji, ujulishaji wa moja kwa moja kwenye dhati ya mtu fulani. Hiyo ni sababu ya kwanza, al-alamia. Tumefahamiana mustadhi? Mmenifahamu maana al-alamia? Kwa maana majina haya ambayo tumeyataja ya wanawake haya yakitajwa yanamuainisha yule aliyopachikwa jina hilo. Kama ni anaitwa basi anageuka au anaitika. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa kuwa haya majina yamesifika na jambo hili la kwanza, kwamba ni majina ambayo ukitaja yule aliyepachikwa jina hilo anaitika au anageuka, basi ni sababu ya kwanza iliyopelekea majina hayo yasiwekwe nini? Tanwini. Tumefahamiana? At-ta'nith, ukike. Sababu ya pili ni at-ta'nith, ukike, ni majina ya kike. Sababu hizi mbili zilipokusanyika zikayafanya haya majina yasiwekewe tanwini. Yasiwekewe nini? Yasiwekewe tanwini. Al-alamiyya wa ta'nith, na ule ukike, sababu ni majina ya kike, basi hayawekewi nini? Tanwini. Pamepatikana sababu hizi mbili, ndio maana majina haya ha? Pamepatikana sababu hizi mbili, ndio maana majina haya hayawekewi nini? Tanwini. Mathalan, kuna majina ambayo ni ya kike lakini yanawekewa tanwini. Mathalan, imra'atun. Imra'atun. Imra'atun, mwanamke. Hilo ni jina, si ndio? Imra'atun, mwanamke. Kama unavyosema rajulun. Ukisema imra'atun kwa maana ni mwanamke. Kama unavyosema rajulun. Rajulun ni jina, si ndio? Vile vile imra'atun ni jina, lakini ni jina lilikuwa tanwini. Ni kwa sababu gani lisiwekwe tanwini? Mbona liliwekwa tanwini? Mbona Fatima hatuweki tanwini? Mbona Amina hatuweki tanwini? Neno au jina hilo la imra'atun pamepatikana kitu kimoja, pamekosekana kitu kimoja. Imra'atun ni jina la kike, taanithi imepatikana, ukike umepatikana, lakini sio alalamia. Ile sifa ya kumwainisha muitwaji wake hamna kwenye neno imraatun au kwenye jina imraatun. Kwa hiyo jina hili ni la kike kweli, lakini tunaweka tanwini. Kwa sababu gani? Halimuainishi mwanamke. Imraatun ni mwanamke yoyote yule. Fatima anafaa kuitwa imraatun, Aisha anafaa kuitwa imraatun. Tumefahamiana mustadhi? Mmenifahamu? Tabibatun, daktari wa kike anaitwa tabibatun. Tabibatun, si ndio? Lakini tunaweka tanwini. Tabibatun ni jina la kike, si ndio? Lakini tunaweka tanwini. Ni kwa sababu gani? Tabibatun kweli ni jina la kike, ni la ta'nith, lakini sio al-alamia. Hakuna mtu ambaye amepachikwa mtu maalum anaitwa tabibatun, bali kila mwanamke ambaye anasifika na sifa ya kuwa ni daktari ataitwa tabibatun. Haimwainishi mwanamke fulani kinyume na mwingine. Tumefahamiana? Kwa haya majina mfano imratun, tabibatun ni majina kweli ya kike, lakini utaweka tanwini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye majina haya pamepatikana jambo moja, pamekosekana jambo moja. Pamepatikana at-ta'nith, lakini al-alamia, sifa hii ya kwamba ni majina ambayo yanamuainisha muitwaji wake yule alopachikwa jina hilo, hapajapatikana kwenye majina hayo. Ndio maana tuweke nini? Hatuweki tanwini. Umenifahamu? Tumefahamiana mustadhi? Ustadhi umefahamu? Ustadhi Ramu umefahamu? Hujafahamu wapi?
Kwamba imraatun si inakuwa ni alamia kwa sababu si kwa ajili ya mwanamke tu peke yake, si mwanaume.
Sijakufahamu.
Yaani hapo imraatun si imemuanisha yani kwamba ni alamia kwa mwanamke.
Hujanifahamu. Swali lako linaonyesha hujafahamu. Shehe umefahamu? Jambo jingine, hayo majina ambayo tumeyasoma kwamba hayawekewi tanwini, vile vile hayawekewi kasra. Vile vile hayawekewi nini? Kasra. Tumesema ila ni fi na ala, si ndio? Ni fi na ala. Tumesema herufi hizi mbili kazi yake zikiingia kwenye jina, mwisho wa jina kunakuwa kuna nini? Kuna kasra. Lakini hizo herufi mbili zikiingia kwenye majina ambayo ni ya sampuli hii ambayo tumeisema, hautaweka kasra, utaweka fatha. Hautaweka kasra, utaweka. Na ndio maana kwenye hadithi tukisomaga hadithi mathalan kutoka mama Aisha, unasema an Aisha, an Aisha ta, useme an Aisha ti. An ni miongoni mwa hurufu aljar. An ni kama vile fi, ni kama ala katika utendaji wa kazi. Kwa maana an inasababisha mwisho wa jina kuna nini? Kuna kasra, si ndio? Lakini kwenye haya majina ya kike ya kupachika hatuweki kasra, tunaweka nini? Fatha. Tunaweka nini? Tunaweka fatha. Na ndio maana tukisoma hadithi tunasema an Aisha ta, hausemi an Aisha ti. Ni makosa kilugha. Umenifahamu ustadhi? Kwa hiyo majina haya hauweki tanwini wala usiweke kasra. Sehemu panapostahili kuwekewa kasra wewe utaweka fatha. Tumefahamiana eh? Anasema iqra waktub ma dhabti awakhir alkalimat. Soma na uandike pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Amekupa majina mengi. Kwa hiyo wewe utayaandika na utayadhibiti mwishoni mwake, sawa? Insha Allah. Kesho itabidi tusome hichi kitabu. Tutaulizana kuhusiana na kesho ilikuwa tusome lugha ya kuongea, si ndio eh? Lakini itabidi kwa sababu wiki iliyopita tulipata udhuru wa kufunga, itabidi kesho tusome kitabu. Kwa hiyo tujitahidi tufanye mazoezi insha Allah. Mazoezi mafupi sana kwa yule mwenye nia njema insha Allah. Nadhani darasa limeeleweka. Sisi ni watu wazima. Darasa hii nairusha kwenye grupu, atakayetaka maelezo yake insha Allah atakutana huko. Ukitaka kusikiliza tena utaisikilizia kwenye grupu, sawa eh? Nadhani pamefahamika darasa la leo. Tumesoma sehemu ndogo lakini imefahamika insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kesho inshallah.